Mtu anataka ubishi.
Kabisa.
Unasikiza Biblia vile ambavyo inazungumza.
Kabisa. Na nimesema ukinipa andiko Yesu ni mwana pekee wa Mungu, leo nabatizwa.
Haya, ngoja. Hebu Kwanza
Hiyo hujatoa.
28 ngapi?
nakupatia ndiye Mungu. Endelea. Haya, 20 na wewe nimekwambia 20 28.
Ndiye Mungu. Na huyu mwana ni nani? Pastor amechanganya sasa. Na huyu mwana ni nani?
Wewe nitakujibu. Nitakujibu.
Yesu ndiye Mungu na ndiye mwana.
20 28.
Yesu ndiye mwana, Yesu ndiye Mungu, Yesu ndiye njia, Yesu ndiye uzima, ndiye kila kitu.
Aha. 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 Aha.
Soma, endelea.
20 28.
Ndio Ukristo. Maana ukiendelea kufuata Ukristo utaenda motoni.
Sikiza, sikiza.
Hata za serikali zinakuchukua kila siku.
Basi sikiza basi.
Ndio.
Hatufuati kile kitu ambacho hatujui.
Ndio.
Tunafuata ile kitu ambacho tunajua.
Kitu gani ambayo unajua?
Endelea kuchukua, najua bado unachukua na video. Lakini tunafuata ile kitu ambacho tunajua.
Unajua nini?
Korani yenyewe imesema Muhammad alisema hajui mahali anaenda.
Ndio hii hapa mzee wangu pastor, ndio hii Korani.
Sikiza, wacha wewe. Hata unajua ni wapi? Toa, wewe unajua ni wapi?
Sijui mimi.
Angalia katika Biblia kwenye kitabu cha John chapter 14.
Hebu asome.
Yesu anasema mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Soma.
Asante sana mchungaji. Hivi ndivyo neno la Mungu alitaki hasira.
Lakini mtu atakai kusukumiliwa.
Ni kweli kabisa.
Na kweli, kweli.
Soma, hebu soma
Haujakosa, umesema vizuri.
Kweli kabisa, asante sana.
Yeah.
Na lazima tukusikize, wewe ni kiongozi.
Ni ukweli.
Sisome, soma.
Naam.
4:16. 4
Nimesema 14, John chapter 14.
Ine 14:6.
14:6.
Yesu anasema nyinyi ndio viongozi, hata sisi unaweza kutuhubiria pengine tukawa tumepotea njia ukatuongoza.
Sasa usiongee mambo mengi, uliza ile maswali ambayo unauliza.
Naam. Haya, soma andiko.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio. Aha.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Na
Okay, anasema mtu haje aende hawezi enda kwa Baba ila kwa njia ya
ndio. Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu.
Na mimi nakubali na naamini.
na sio peke yake, anasema yeye ndiye njia.
Aha. Kabisa.
Na hasemi ya kwamba yeye katikati ya njia yeye ni moja.
Aha. Ndio.
Anasema ndiye njia peke yake.
Naam.
Kwa hivyo hakuna mahali pengine unaweza ukapitia.
Aha. Aha.
Kuamini imani zingine zote umepotea.
Kabisa.
Imani ambayo tuko nayo na hebu sikiza.
Ni ya Yesu Kristo.
Yeye ndiye founder, mwanzilishi.
Aha.
Soma kwenye kitabu cha Ibrania 12.
Haya.
Waebrania 12.
Mimi nataka usome alafu nikuulize swali.
Soma. Nitakujibu.
Ndio.
Niko hapa.
Waebrania?
12.
Ndio.
Waebrania 12 ngapi?
2, 2, soma 2.
Waebrania 12:2. 12:2. Inasema hivi. Mbili kwa wapi? Tukimtazamia Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Mwenye kuanzisha na kutimiza imani gani?
Imani yetu.
Imani yetu.
Hiyo imani yenu ni gani kwanza?
Sasa sikiza.
Naam.
Nitakujibu hiyo swali.
Naam.
Yeye ndiye ile imani ambayo tumeamini.
Ndio.
Imani ya kuamini kazi ambayo alifanya msalabani. Kwa sababu unaposoma Yohana 3:16 soma.
Nisome.
Kwa maana jinsi hii.
Na hii imani yenu ndio sijaijua ni ipi?
Soma tu, soma. Utaijua sasa hivi. Utaijua sasa hivi.
Kwa maana jinsi hii Mungu kaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila mtu amwaminie asipotee
Aha. Soma, soma, wacha. Basi.
Hajakosea, huyu ni Biblia.
bali awe na uzima wa milele.
Basi sikiza sasa.
Aha.
Kama Mungu aliona ya kwamba ameupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee.
Naam. Aha.
Sasa imani imepandwa katika huyo mwana wa pekee ambaye alimtoa. Imani ndiyo hii. Kuamini Mungu ile kazi ambaye alifanya.
Naam.
Na kazi yake ni gani? Kumtuma mwanae wa pekee ili akuje aokoe wanadamu wote.
Nani huyo?
Akuje aokoe nani?
Huyo mwana pekee.
Ndiyo Yesu.
Sasa mimi niko na swali moja tu ambalo hilo pastor ukinijibu mimi nakuahidi mbele ya hawa wazee wako hapa na mbele ya Mungu nitakuwa Mkristo kama wewe.
Swali, uliza, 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 uliza. Aha. Basi jibu. Si mbele ya nini? Ungekuwa umeuliza, ungekuwa umeuliza maana niko na haraka. Ungekuwa umeuliza.
Nipatie andiko moja Yesu ni mwana pekee wa Mungu, maana umemsingizia mwana pekee wa Mungu.
Okay. Ati mwana? Rudia hiyo.
Ikitaja Yesu mimi nakuwa Mkristo.
3:16 Yohana.
Hiyo ukitoa mimi naenda kanisa.
Toa, wewe, toa, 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 haraka.
3:16 inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila mtu amwamini asipotee.
Mwanawe sasa wewe sikiza.
Haijasema ni nani. Ndio.
Hebu sikiza. Ni makosa sana kuleta mabishano.
Mimi sibishani, ila Biblia tusiongeze tusipunguze.
Hebu sikiza.
Pia ni makosa.
Nataka unisikize wewe. Ikifika na mabishano, unajua nitakuacha.
Wewe usitoroke, tusiongeze Biblia wala tusipunguze.
Ngoja. Mimi sasa sikiza.
Wapi Yesu ni mwana pekee wa Mungu?
Okay, sikiza basi.
Nasikiza.
Jambo la kwanza ambalo nakwambia, hiyo maandiko haijazungumzia mtu mwingine. Tabu goja, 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 goja.
Thibitisha.
Haijazungumzia mtu mwingine. Imezungumzia Bwana Yesu.
Haijasema ni Yesu.
Ati?
Alafu hebu endelea hiyo andiko 3:16 mpaka 17.
Endelea, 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 endelea.
Huyu si Yesu.
Endelea.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Aha. Aha. Maana
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
ili bali
Katika nani?
kumbe huyu mwana kazi yake si kuhukumu, ni kuokoa ulimwengu.
Nini? Na hakuna mwenye amesema ni kuhukumu.
5:30 kitabu cha Yohana.
Soma, soma, soma.
Sasa ndio nakuweka conclusion mchungaji hapa.
Soma, soma, soma.
5:30 Yohana.
Soma.
5:30 Yohana.
Ndio Yohana.
Inasema hivi 5:30 mara moja, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Aha. Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe
Aha, endelea, endelea.
kama nisikiavyo ndivyo ninavyohukumu.
kama nisikiavyo. Kwa hivyo huyu Yesu anahukumu, lakini yule mwana hahukumu. Huyo mwana ni nani?
Nisikize, basi nisikize. Soma we, hiyo John 3:16. Soma 18.
3:16 nisome 18.
Soma 18.
Naam.
Amwaminie yeye hahukumiwi,
Okay, sikiza hapa. Sasa hukumu inakuja maana amekataa kumwamini. Sikiza. Hukumu inakuja na inakuja kupitia yeye maana amekataa kuamini huo wokovu. Endelea.
asiyemwamini amekwisha hukumiwa.
Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Sasa hukumu, sikiza hapa.
Naam, nakusikiza.
Hukumu inakuja kwa sababu amekosa kumwamini.
Kumwamini. Naam.
Sasa si yeye anahukumu hapa, sikiza.
Unajua sawa, sawa, nagoja.
Ngoja, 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 ngoja. Hukumu inakuja maana alipokuja mara ya kwanza Yesu alikuja ili aokoe wanadamu.
Aha. Naam.
Hakukuja ili ahukumu.
Na mbona huyu anahukumu?
Nisikize vizuri, usiulize maswali kabla mtu hajajibu ingine.
Ndio.
Ama niwache kama utakuwa namna hiyo.
Wewe usiende pastor.
Sikiza, sikiza.
Wewe ni mzuri sana.
Hebu sikiza.
Ndio.
Hukumu inakuja kwa maana already wameshamkataa.
Aha.
Mara ya kwanza Yesu alikuja kuokoa alipokuja hapa ulimwenguni, na ndio akasulubishwa pale juu ya msalaba, ili yoyote atakayemwamini yeye asipotee awe na uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Hiyo ni yako, Aha. Hii imesema mwana pekee, ujue unaongeza Biblia.
Ngoja.
Unajua maandiko yanasema nini? Hebu mhubiri Ufunuo Yohana 22:18.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hebu nakuuliza swali.
Hebu kwanza isome alafu niulize.
Wewe kulingana na wewe.
Hebu isome alafu niulize.
Namshuhudia kila mtu asikie maneno haya ya unabii wa kitabu hiki.
Na mshuhudie kila mtu anasikia maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Nimekojewa?
Mtu yoyote akiongeza,
Mtu yoyote akiongeza,
Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Mungu atamuongeza mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu katika ule mti wa uzima.
Ndio. Kwa hivyo tusiongeze, tusipunguze.
Okay, sikiza.
Imesema mwana pekee.
Sikiza.
Naam.
Katika Injili ya Yohana, Mathayo, kitabu cha Luka na kitabu pia cha Marko imezungumzia kuhusiana na historia ya Yesu.
Ndio. Naam. Aha.
Na ningetaka uelewe kitu moja.
Ndio.
Baada ya historia hiyo ya Yesu, jinsi ambavyo alizaliwa, jinsi ambavyo alikuwa na akafa msalabani na akafufuka, baada ya hiyo tunaingia kitabu cha mitume.
Ndio.
Kitabu cha mitume naelezwa baada ya kujazwa Roho Mtakatifu.
Ni Luka bado anaandika Matendo ya Mitume.
Ngoja, baada ndio nakubali na wewe.
Ndio.
Baada ya hiyo wanaambiwa mtakuwa mashahidi wangu. Ni Yesu kwanza alikuwa anawaambia maneno hayo.
Naam.
Unaposoma Matendo ya Mitume, unapoanza pale moja, alipokuwa akienda kuna mambo ambayo aliwaambia ya kwamba wasiondoke kabla hajajazwa Roho Mtakatifu. Na mstari wa 8 anawaambia ya kwamba wanamuuliza huu ndio wakati wa kurudishia Israeli wokovu.
Atawateremshia Roho.
Anawaambia si kazi yenu kujua nyakati na majira, lakini mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
Ndio. Kabisa.
Hapo ni Yesu anazungumza hiyo maneno.
Kabisa. Kabisa.
Nataka uelewe ya kwamba kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka hakijazungumzia habari za mwingine ila habari za Yesu. Ngoja, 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 ngoja kwanza.
Nakuelewa. Kuna swali ulikuwa uniulize. Naam.
Hata katika Agano la Kale, sikiza, Yesu amezungumziwa habari zake katika habari za manabii.
Naam. Ndio.
Amezungumziwa habari yake na Zaburi.
Ndio.
Amezungumziwa habari yake na Torati. Soma kwenye kitabu cha Luka chapter 24.
Naam. Alafu kulikuwa na swali uniulize, sijui limeenda wapi.
Wacha endelee.
Ila hii ya mwana pekee mimi nimekuambia ukinijibu hiyo pastor, haki naenda kanisani. Andiko moja, Yesu ni mwana pekee.
Sasa mtafanya hivi, mimi nimekuta mko mmejipanga, si ndio?
Naam.
Na mtafanya hivi, ngoja, ngoja.
Kwani wewe hujajipanga? Ndio. Si wewe umejipanga mwenyewe uko na star.
Mtafanya hivi, ngoja, ngoja, ngoja. Utafanya namna hii. Mkuje tukae chini, maana hata mjui nilikuwa naenda wapi, si ndio?
Kabisa.
Kuna watu wameningoja pale.
Naam.
Hamjui nilikuwa naenda wapi. So nimekuta mmekuwa mmejipanga.
Naam.
Mnakuja tu tunasemezana pole pole.
Naam.
I'm ready.
Kabisa.
Na mimi sikuwa haya, soma, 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 soma.
Sawa sawa.
24 ngapi?
34 usome 24.
24 ama?
Utasoma 50 ngapi? Nasoma
Ni vizuri pastor anasema kwamba tutafute wakati mzuri, tukae chini, tuongee vizuri.
Soma 44. Sasa tafuta wakati mzuri. Soma.
So tutakuwa na mawasiliano naye.
Si unaona sijafunga yangu.
Naam.
Sawa.
Endelea.
Akisha akawaambia hayo, Hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa.
Acha kuja ndugu yetu hapa kidogo tumuondokee. Huyu ndugu ameignore neno la Mungu, lakini saa hii anakuja anatufuata mpaka mahala tulipo.
Okay, endelea, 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 endelea. Soma, soma, soma. Wacha na mtu mwingine wewe, soma.
Soma andiko.
Sasa huyo ndio ni kazi yake.
Kisha akawaambia hayo ni sawa.
Sawa.
Kisha akawaambia hayo ndiyo maneno yangu
Eh?
Ndio.
niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Taurati ya Musa,
Goja, Torati ya Musa, endelea.
na katika manabii
Ndio.
Na katika manabii
na Zaburi.
Ndio.
na Zaburi. Kwa hivyo sikiza.
Ndipo
Kwa hivyo habari yote ambayo imezungumzwa katika Zaburi, ambayo imezungumzwa katika Torati, ambayo imezungumzwa katika manabii inamhusu Yesu. Kwa nini? Anasema yote niliyoandikiwa.
Sawa, hiyo tunakubaliana mchungaji.
Si ndio? Sasa mtafanya hivi.
Mimi nataka nikupe andiko moja nikuruhusu hata na wewe, kwa sababu pia tumekutana barabarani.
Peana. Peana haraka, peana.
Mimi nataka nikuoneshe first born ya Mungu ni nani, usije ukamsigizia Yesu.
Ungefanya Ungefanya haraka.
31:9 Yeremia.
Ungefanya haraka.
31:9 Yeremia.
Alafu naomba tukutane wakati mwingine, hata nitakupatia hata Korani pastor. Mimi nitakupatia moja.
Haina shida, ukinipatia Kiswahili nasoma mimi sina shida.
Nitakupa.
Ngoja, na hata sio hivyo peke yake, hata mkitaka niwaletee wengine tutakuja tukutane.
Sawa.
Sawa, hakuna neno.
Yeah, niko tayari.
Watakuja kwa kulia,
Sawa sawa. Andiko inasema watakuja kwa kulia.
Na kama unasikia ile kipindi inaitwa Yesu ndiye njia, na kwa mmoja kuchangia.
Sawa, hakuna neno. Na wewe kama unasikiza dini ya haki katika Iqra FM, mimi ndio niko huko.
So, endeleeni. Endelea. Hiyo sisikiagi. Sisikiagi.
Basi anza kusikiza kila Jumatatu asubuhi.
Endelea. Soma.
Soma.
watakuja kwa kulia, na kwa maombi nitawaongoza.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza
Nitaendesha penye mito ya maji katika njia iliyonyooka.
katika njia hiyo.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Maana ndio. Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu.
Nani mzaliwa? Wewe. Haya. Na mimi nataka nikuulize swali moja hapo. Umesema Ibrahimu ndio mzaliwa wa kwanza.
Sio mimi, Biblia.
Ngoja, tabu ngoja.
Usinisigizie.
Ibrahimu anaposema katika habari ya kuzaliwa kwa kwanza ndiye muya.
Sio mimi, ni Biblia.
Ngoja, ngoja. Ndio nakuelezea sasa. Inazungumza habari ya kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa Wayahudi. Kwa sababu
Mzaliwa wa kwanza wa Mungu.
wewe tabu sikiza.
First born.
Na Adamu. Adamu.
Adam ni kiumbe wa kwanza kuumbwa.
Haya, na waliozaliwa.
Mzaliwa wa kwanza ndio hii nasema Yeremia.
Wewe fanya hivi, soma Genesis chapter 4 ili tuache mabishano, uangalie mzaliwa kwanza ni nani aliyezaliwa.
Adam hakuzaliwa, ona huyu.
Wewe soma, wacha makelele.
Haya.
4.
Soma 4 from verse 1.
Inasema Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini.
Oh, kwa hivyo kuna Kaini.
Adam alizaa Kaini, mzaliwa wa kwanza wa Adam ni Kaini, mzaliwa wa kwanza wa Mungu ni Abraham.
Ngoja. Hebu nisikize hapa basi.
Efraimu.
Haujanielewa. Adam alizaliwa na nani?
Adam aliumbwa.
Alizaliwa na nani?
Aliumbwa na Mungu.
Wewe, hebu soma, wewe soma, soma. Wewe soma tuangalie kama aliumbwa, basi mimi nitahamia na wewe. Soma kwenye kitabu cha Genesis chapter 11 pale mwisho mwisho. Soma. Kama aliumbwa, kama tunasikia aliumbwa, wenye unasema basi ngoja, ngoja, ngoja.
Kwa hivyo Adam hakuumbwa. Naam.
Abrahamu aliumbwa.
Abrahamu alizaliwa.
Okay, wacha kusoma. Alizaliwa na nani?
Soma 31:9 Yeremia, rudia ndio wasikilizaji pia wapate.
Wewe hapana, sikiza.
Wacha tusome Biblia, turudie andiko.
Wewe sikiza. Usibishane, nitakuacha.
Tusome andiko, tusome andiko.
Usibishane. Aha.
Hakuna, usinitishe na kuniacha andiko tusome.
Soma, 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 soma.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza.
Na mimi nitakuonyesha alisoma.
Aha.
Nitawaendesha penye mito ya maji katika njia iliyonyooka.
Ndio. Aha.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni wa baba, mimi ni inasema maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Ndio. Aha. Mimi ni baba wa Israeli. Aha. Aha. Yesu atakuwa wangapi?
Wewe soma Genesis chapter 11 pale mwisho mwisho.
Haya, soma.
Tusikie Abrahamu alizaliwa.
Wakati anasoma utuambie ikiwa Efraimu ni wa kwanza, Yesu ni wa ngapi?
Ngoja, ngoja.
Pastor, leo lazima utuambie Yesu atakuwa namba ngapi?
Na mjue nimegojea, nitawaambia baadaye. Mnarekodi, mtakuja kurekodi hiyo. Mtakuja kurekodi.
Inshallah.
Aha, utasoma, soma hii 26.
Tena akiishi miaka 70 akamzaa Abrahamu na Noha.
Nani? Nani? Na wewe usoma hapo juu.
Tera akaishi miaka 70
Aha. Tera akaishi miaka 70.
akamzaa Abrahamu.
Akamzaa Abrahamu. Kwa hivyo Abrahamu maandiko yamesema alizaliwa na nani? Mwanzo.
Amonzo anasema Tera.
Tera ndiye alimzaa Abrahamu.
Na Mungu amesema amezaa nani?
Ngoja, sikiza. Sababu sikiza hapa. Sikiza. Ndio nakwambia inaposoma zungumzia pale, inazungumzia habari ya gani? Inazungumzia katika habari ya mwanzilishi wa kwanza wa Wayahudi. Hapa inathibitisha vizuri ya kwamba Abrahamu alizaliwa na Tera, babake aliitwa Tera. Ngoja.
Na walikuwa wanaishi katika Uru wa Kaldayo ili azaliwe.
Fungulie Kutoka 2:22.
Ili azaliwe. Sasa Kutoka imeandikwa baada ya nini? Ya Mwanzo. Twende.
Isomo Kutoka 2:22.
Yeah.
Kutoka 2:22.
Muhimu sana.
Na baadaye muache niende.
Kabisa.
Maana siku nimekuja hii kazi.
Huyo akamzalia mwana 24.
24.
Mungu akasikia kuugua kwao.
Andiko hilo 22 ile inasema na
Wewe unasoma maandiko ambayo hujui, uelewi. Maandiko unayosoma bwana.
sio kwamba sielewi.
Na mbona unapeana maandiko ambayo sio hiyo?
Hiyo andiko kwanza linasema vizuri kwanza Israeli pia naye anakuwa mzaliwa wa kwanza. Sasa Israeli akiwa mzaliwa wa kwanza, Efraimu awe mzaliwa wa kwanza, Yesu atakuwa wangapi?
Goja, ngoja nikujibu hiyo swali vizuri kabisa, taratibu. Yesu Kristo ni vizuri uelewe kwanza, kabla ya kuzaliwa alikuwako.
Hata mimi nilikuweko.
Ngoja. Ulikuwa wapi?
Mimi 91 Zaburi. Anauliza nilikuwa wapi?
Ngoja, ngoja.
Ndio hiyo Zaburi 91.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja, ngoja kwanza. Mungu Yesu anasema hivi, kabla ya Abrahamu kuzaliwa, kwenye kitabu cha Yohana 8, mimi bado niko.
Mimi niko. Ndio.
Hiyo jina niko inapatikana wapi mahali pengine?
Inapatikana katika Kutoka. Mungu anasema mimi niko ambaye niko nimekutuma.
Asante, asante, asante sana.
Ndio.
Kwa hivyo huyu aliyosema mimi niko, bado ndio huyu anakuja kusema mimi niko.
Sio huyo. Maana hata mimi nilikuweko, hata mimi niko kabla Ibrahimu awepo, mimi niko pia.
Ngoja, ngoja, wacha ngoja. Nataka nithibitishe hiyo. Hebu nisomee kwenye kitabu cha John chapter 20 verse 28.
Sasa hii yangu tuache.
Nisomee hiyo.
Ikisomo isomo 91 uone nilikuweko hata kabla Yesu awepo.
Yohana 20 20 ngapi?
Yohana 20:28.
20:28.
Na. Wewe soga soga tu hapa.
Soma.
Unajua kuna wengine wanakuwaga tu na bipini tu.
Wacha watu wauze.
Soga soga.
Wewe usiye kazi ya mtu na wewe. Unapiga
Nayo mimi nakueleza riski ya mtu. Kama wewe unaamini Mungu, kile umeandikiwa na Mungu lazima utapata. Lakini wewe una imani, soma andiko.
nayo ile kitu wewe na ile kitu tunafanya, tusikwaze watu wengine, tutafute kuwa na amani na watu wote.
Aya, Tomaso akajibu akamwambia,
Endelea.
Ndio.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Ndio.
Yesu.
Bwana wa nani anasema hivyo?
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu. Nani anamuita namna hiyo?
Tomaso.
Tomaso.
Ndio.
Hebu endelea.
Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, wa heri.
Asante.
Hakumuita.
Goja, goja, goja. Goja. Ati?
Alisema ni kama vile hata wewe saa hii kuna kitu kizungumza saa hii nasema oh my God.
We. Soma 20:28 Act.
Kwani ni ili sio kwamba aliita Yesu Mungu.
Wewe soma 20:28.
Ile ni alama ya dukuduku.
Soma 20:28. Soma 20:28 Act.
20 Act
Soma.
Na Yesu hawezi kuwa Mungu.
Wacha mambo mengi. Wacha siwezi tusome. Wacha tusome vile Biblia imesema. Wacha mtu anataka ubishi.
Kabisa.
Unasikiza Biblia vile ambavyo inazungumza.
Kabisa. Na nimesema ukinipa andiko Yesu ni mwana pekee wa Mungu, leo nabatizwa.
Haya, ngoja. Tabu. Kwanza
Sio hujatoa.
28 ngapi?
nakupatia ndiye Mungu. Endelea. Haya, 20 na wewe nimekwambia 20:28.
Ndiye Mungu. Na huyu mwana ni nani? Pastor amechanganya sasa. Na huyu mwana ni nani?
Wewe nitakujibu. Nitakujibu.
Yesu ndiye Mungu na ndiye mwana.
20:28.
Yesu ndiye mwana, Yesu ndiye Mungu, Yesu ndiye njia, Yesu ndiye uzima, ndiye kila kitu. Soma, endelea.
20:28.
Ndio Ukristo huyo.
20 ngapi?
28.
28.
Soma.
Jitunze nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewawekea nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu
Aha. Aha. Pole pole. Sasa pole pole hapo, eh? Mpate kulilisha kanisa lake Mungu
Na
alilonunua kwa damu yake mwenyewe.
alilolinunua kwa damu ya mpate kulilisha kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Hakuna kitu kingine.
Mungu alifanya nini?
Goja.
Alimwaga damu.
Alimwaga damu pale msalabani. Wewe
2:21 Luka, na mimi nitoe andiko moja. Nini?
toa.
Luka 2:21.
Na mimi nikupatie zingine 5.
Oh, pastor leo kitaeleweka. Leo tunakupeleka msikiti.
Wewe tuna soma.
Soma andiko.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Pastor anaenda msikitini kwa elini. Ndio?
Soma.
hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
aliitwa jina lake Yesu.
anayetahiriwa hapa ni nani?
Endelea, ni Yesu.
Na Yesu kwako ni nani?
Ni Mungu.
Mungu anafanywa nini?
Sikiza. Katika hali ya kimwili anatahiriwa. Maana alikuja kwa hivyo Mungu wangu akafanywa hivi.
Kwa hivyo Mungu wako akafanywa nini?
Akatoka mbinguni, akashuka akaingia katika tumbo ya Mariamu, akawa na yes.
Mungu akaitwa nini wakati akiwa kwa tumbo ya Mariamu?
Wewe nisomee Isaya, wewe ngoja kwanza. Somee nikujibu na hiyo. Soma kwenye kitabu cha Isaia 7 mstari wa 14.
7:14.
Soma hiyo.
Sawa.
Alafu nisomee 9:6.
Isaya
Ndio mchungaji huyu anatueleza Mungu wake katahiri, hatari. Soma andiko.
Wewe
7:14.
Naam.
alitahiri katika hali ya kimwili.
Nani Mungu?
Shilingi goja goja. Wewe nikuulize swali.
Aliyemtahirisha Mungu nani?
Una shilingi hapo?
Eh?
Una shilingi moja ama shilingi 10?
Ya, niko na pesa mingi, sina shilingi, niko na noti.
Nani ana shilingi hapo ama kitu kingine kama shilingi ama bao?
Mimi niko na noti.
Eh?
Niko na noti.
Basi sikiza hivi. Toa hiyo noti.
Haya, mchungaji anataka nitoe noti, kuna mfano anataka kutoa hii hapa.
Sasa nikuulize swali.
Ehe.
Upande huu unaonekana uko na hii picha ya KICC na Kenyatta.
Ehe. Ehe. Ndio.
Hii ni sehemu ya hii pesa.
Ni sehemu ya pesa.
Egeza pande nyingine. Upande huu unaonekana kuna mambo ya ukulima, kuna mambo ya wanyama kufugwa na vitu kama zile.
Ndio.
Ni sehemu ya hiyo pesa.
Kabisa. Kabisa ni sehemu ya iko na sehemu nyingi.
Pesa moja ambayo iko na nini? Iko na sehemu sura mbili.
Ndio.
Iko na sura mbili.
Ndio.
Yesu pia katika hali ya wanadamu alizaliwa akawa mwanadamu 100%.
Aha. Aha. Yaani Yesu ni 100% mwanadamu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ndio sababu unaona alimwagwa damu, akatoka damu.
Aha. Ndio.
Ndio naona Yesu alihuzunika.
Ndio.
Ndio naona Yesu alikuwa anahisi njaa.
Ndio.
Hiyo ni katika hali ya wanadamu.
Aha.
Tunapokuja upande mwingine tunakuta kumbe ni Mungu na maandiko inathibitisha. Hebu soma hiyo maandiko. Huyo ni Isaia alikuwa ametabiri.
Hebu msomee hiyo. 7:14. Tazama bikira atapata mimba.
Ya, Mungu atawapatia ishara.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume,
Inaanza na hiyo si venye nilikuwa nimesema.
Ndio.
naye atamwita jina lake Emanueli.
Aha.
Ndio.
Siagi na asali atakula.
Aha.
Wewe imechanganya.
Ndio hiyo, rudia tena.
Imechanganya, endelea.
Rudia tena.
Anasema atamwita jina lake Emanueli.
Jina lake?
Emanueli.
Siagi.
Ngoja, ngoja.
Siagi na asali atakula,
Ngoja sasa. Kitabu cha Mathayo 1:21.
Na wakati inasomwa, ikisomwa Mathayo 1:21, unipe andiko moja Yesu alikula siagi na asali, mimi nafuata naamini ni Mungu, nitaenda kanisani.
Na uanze 20. Soma wewe, fanya hivi, fanya hivi. Tunafanya hivi.
Naam.
Si unasoma hii Biblia na unaamini? Soma hiyo basi tusikie.
Unionyeshe wapi kala siagi.
naye atamzaa mwana, naye utamwita, naye atazaa mwana, na utamwita jina lake Yesu,
Si lazima iandikwe kila kitu, maana haijaandikwa kila kitu. Tuendelee.
Aha.
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Na ndio.
Endelea.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lilonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii Isaya akisema, tazama bikira atachukua mimba na atazaa mwana,
Tazama.
Kwa hivyo hiyo
nao atamuita jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja nasi.
Kwa hivyo sikiza. Tafsiri ya lile jina Emanueli ni Mungu pamoja nasi.
Na nakubali kabisa.
Na hiyo yote inakuja kutimia kwa Yesu.
Mimi ni kabisa kabisa.
Ngoja, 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 ngoja.
Naam.
Wacha mtu aendage mbio mbio.
Kabla twende tisa nini?
Mtu aendage mbio mbio kwanza, nenda pole pole.
Sawa, twende pole pole.
Nenda pole pole.
Haya.
Sasa sikiza.
Ehe.
Kumbe Yesu ndiye akatimiza ile maandiko ambayo Isaia alikuwa ametabiri kwenye kitabu cha Isaya chapter 14 verse 7:14.
Naam. Ndio.
Anasema atazaa jina mwana ataitwa jina lake Emanueli.
Ataitwa yani Mungu pamoja nasi.
Jina yake imemaanisha namna gani? Kwa hivyo yeye anaitwa Mungu.
Mungu pamoja nasi. Kama kwa mfano katika KTN tuko na Emmanuel Juma reporting KTN.
Ngoja, ngoja, wewe songa songa.
So Emmanuel Juma pia ni Mungu pamoja?
Wewe, ngoja nithibitishe.
Pamoja na
Wewe, ngoja nithibitishe. Soma kwenye kitabu, wewe, soma kwenye kitabu cha Warumi.
Emmanuel is not a big deal.
Soma kitabu cha Warumi.
Alafu saa hii nikuulize, kabla wakati anafungua Biblia, saa hii Mungu ako pamoja na sisi ama hayuko pamoja na sisi?
Warumi 9:5. Ngoja, ngoja some, ngoja some. Okay, ako pamoja na sisi.
Kwa hivyo pia sisi ni nini?
Katika wewe katika si Mungu.
Sisi ni Emmanuel.
Yeye anaitwa Mungu.
Mungu yuko pamoja na sisi.
Wewe. Biblia haijakuita Emanueli.
Si Mungu ako na mimi ama hayuko na mimi?
Yule ndi usiargue.
Si argue.
Nipatie maandiko inayosema ya kwamba wewe ni Emanueli. Nitakujibu.
Mimi si Mungu yuko pamoja na sisi.
Basi usibishane, tuzungumze kile habari Biblia.
Emmanuel hata naweza badilisha jina nikaitwa Emmanuel Wambugu.
Ngoja. Wache ubishi.
Ehe.
Soma hiyo maandiko.
Ndio.
Usitete ubishi.
Warumi ngapi?
Haya, soma.
Ubishi haufai.
Warumi ngapi?
Warumi 9:5.
Warumi 9:5.
We, ambao mababu ni wao, na katika hao mababu walitoka Kristo katika jinsi ya mwili. Soma andiko.
Ambaye
Yesu yani Mungu ametokana na mababu.
si useme basi.
Ambao mababu ni wao,
Katika hali ya kimwili, endelea.
Ndio.
ambao mababu ni wao, na katika hao walitoka Kristo kwa jinsi ya
Hata imetafsiri sema.
Kwa jinsi ya mwili.
mwili.
Kwa jinsi, ngoja hata uweza wachia hapo. Alitoka Kristo kwa jinsi ya nini?
Ya mwili.
Ya mwili, si katika jinsi. Ngoja, ngoja.
Kwa hivyo Kristo alikuwa na mwili.
Ngoja, tabu wewe usiulize maswali kabla sijamaliza.
Ndio.
Sawa?
Naam.
Ukiuliza swali unangoja ufanye namna gani?
Ijibiwe.
Ujibiwe ama ujijibu mwenyewe. Sasa sikiza.
Naam.
Kwa jinsi ya mwili alitoka Kristo. Si ndio? Naendelea kusema namna gani? Kwa jinsi ya mwili Mungu.
Mungu mkuu.
Kwa hivyo sikiza. Kama vile nilisema pesa ina sura mbili. Kwa hivyo tukienda pande mwingine Mungu mkuu. Wewe tabu malizia, malizia, malizia kwanza hiyo.
20:17 Yohana, andiko langu moja.
Malizia hiyo.
Inasema ndiye aliye juu ya mambo yote,
Ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa.
Ndiye aliye juu,
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Kwa hivyo huyu Yesu ambaye alizaliwa katika hali ya kimwili, yeye ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Andiko langu la mwisho hili
Soma.
Amina.
20:17.
Yohana.
Amekiri Yesu ni Mungu na ni binadamu, yani ako na jinsia zote, anakaa kama shilingi.
Goja.
Yani ukimwona Yesu unaangalia noti, ako na sura mbili.
Hata wewe mwenyewe leo hii uko na spirit, uko na nafsi ambayo tunaita soul, na bado siku ya leo uko katika body.
Aha. Naam. Aha. Sawa. Kwa hivyo mimi pia ninakaa kama Mungu wako.
Haukai kama Mungu.
Soma 20:17.
Wewe sikiza, nasema wewe ni Mungu.
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu akamwambia, Yesu hajapaa kwenda kwa nani?
Kwa baba.
Kwa hivyo Yesu ako na nani?
Na baba.
Ehe, teremka chini.
Wacha endelee.
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Tena Yesu ako na madugu, imagine uko brother ya Mungu. Ehe.
Inasema kwa ndugu zangu inasema, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Ehe. Ndio. Nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ehe.
Wacha.